Ukitoka nisipokukuta unifute kwenye maisha yako.
Alice, kwani kuna nini kimetokea hadi Alice? Alice. Hapo hiki kiajuza kitakuwa kimeshaleta msala nini? Mbona sielewi?
Nipe mkono basi wewe. Vipi ndio umekasirika? Haya. Baadaye.
Shemeji, nisubiri shemeji yangu.
Ina maana ulikuwa serious kabisa kulala pale kibarazani?
Oh, serious kabisa shemeji, mapenzi yanauma kama unavyoona msiba. Haya za asubuhi kwanza.
Mimi niko poa, niko mzima, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Wewe vipi?
Ah, mimi siko poa.
Haya, niambie unachotaka kuniambia ili mimi niwahi kazini.
Shemeji, huyu mwanamume mume wangu kaamua kuninyanyasa mimi kweli kweli yani.
La. Haya bwana. Mimi naomba mjaribu kuyaweka sawa tu. Mimi natoka nawahi kazini.
Ah, shemeji, usitoke kwanza. Mimi nina shida na wewe.
Shida gani tena?
Shemeji, mimi nataka nikuulize tu kidogo. Umenielewa? Mbona una haraka haraka sana? Utafikia bwana na haja kubwa. Eh? Mimi nina shida shemeji. Kwanza nataka nikuulize kwa sababu wewe hapa ni jirani, uko poa na mdomo hapa na John. Hivi John haswa hana mwanamke kweli ndani humu? Eh? Katika kaka yako hapa haingizi kweli mwanamke ndani? Maana mimi hapa aliniambia ananipenda. Tena ananipenda kweli kweli. Sana shangaa nini kilichombadilisha?
Kwani wewe na huyu jamaa mlikutana wapi?
Huko kwenye starehe zetu ndipo tulipokutana huko tukaelewana. Eh?
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Poa.
Nini shemeji?
Karibu.
Sasa nishikia nini kwanza shemeji eh? Ah, nitulie nini? Wewe si uniache tu. Wewe mtakubali vipi unavyofikiria? Nione hivi hivi mwanamke anaingia ndani. Anje akalale kitanda ambacho nilicholala mimi na mpenzi wangu John. Kitu hicho mimi kwangu siwezi. Siwezi kukubali nakwambia. Hebu niache.
Ngoja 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 basi.
Alice. Mbona kama una hasira? Shida nini?
Nataka uniambie ukweli sasa hivi. Ni kwa nini umenidanganya una kansa?
Wewe nani amekwambia kwamba nimekudanganya?
Na kuuliza kwa mara ya pili, ni kwa nini umenidanganya una kansa?
Yaani Alice, mimi nashindwa kabisa kukuelewa. Yaani mimi niko napitia kipindi cha matatizo. Unaona kabisa niko kwenye wakati mgumu. Alafu wewe badala hata ya kuwa mfariji wangu tena unaanza kunishtumu.
Wewe mwanaume usinifanyie mimi sanaa, unanisikia? Usiniletee kabisa usanii hapa wala kunifanyia maigizo. Nimeambiwa na mtu wako wa karibu kabisa, yani rafiki yako wewe, na hawezi kuongea uongo.
Bro, mbona Alice amekuwa akiniuliza mara kwa mara kama una kansa amla?
Anakuuliza vipi yani?
Kiukweli anavyodai kwamba mkiwa wote kuna muda unajisahau mpaka anahisi kama unamuongopea, una huo ugonjwa.
Wewe umemwambiaje?
Mimi sijamueleza chochote, ila kwa tunakoelekea nitamueleza kila kitu Maana haiwezekani John kujizushia ugonjwa mbaya kama huu. Hivi unajua umejizushia ugonjwa mbaya mno.
Deusi, hebu acha uoga basi. Endelea kumkazia bwana. Eh?
Sio uoga. Kama hutoweza kubadilisha gia ndani, mimi nitamweleza kila kitu.
Acha bwana.
Tunakueleza hivyo kaka. Hilo kaa nalo kichwani.
Taaribu mzee. Deusi. Wewe Deusi. Deusi.
Deusi ameniambia kila kitu. Na kuuliza tena, ni kwa nini umenidanganya una kansa? Una kansa ama huna? Unalia nini John? Unalia nini? Hebu naomba mimi unijibu haraka niendelee na shughuli zangu. Una kansa huna?
Baby.
Kwani shemeji, mimi nikuulize kitu. Kwani kinachokuuma zaidi ni kitanda tu?
Si kitanda peke yake, kinachoniuma mimi kikubwa. Yeye John angeniambia tu ukweli. Yeye angesema ukweli kama angetaka show time, yeye angesema. Lakini John ameniambia kuwa ananipenda kutoka moyoni. Na ndio maana kanipeleka mpaka kwake. Unaona? Akanionyesha sehemu ndio hii hapa, hii ndio itakuwa sehemu yako na mimi nakupenda, utakuwa mke wangu. Sasa leo kitu gani anachobadilika?
Sina.
Asa kwa nini unidanganye kitu kikubwa kama hicho?
Nisikize. Yaani lengo langu lilikuwa si baya. Nilikuwa na lengo la kurudisha tu kwenye maisha yangu halisi. Nilikuwa nahitaji huruma yako. Unajua niko tayari hata kupoteza kiungo cha mwili wangu kwa ajili ya penzi lako tu, mpenzi wangu. Hayo yote niliyafanya sio kwa nia mbaya, japo naweza nikawa nimekosea, lakini nia yangu ilikuwa nzuri tu Alice. Na ni kweli Alice, kupitia jambo hili hapa nimeuona upendo wako.
Yaani ndio ujisingizie ugonjwa mkubwa kiasi hicho?
Naomba unisamehe Alice. Alice, nakupenda. Nakupenda sana yani. Yaani haya yote ambayo nimeyafanya ukiyafikiria sio kwa lengo baya. Ilikuwa ni lengo tu la kuhitaji huruma yako. Unajua tulikuwa kwenye kipindi kigumu sana mpenzi wangu. Nilikuwa najaribu kila mbinu ili unielewe. Najua nimekosea, lakini nia yangu si unajua haikuwa mbaya baby. Nisamehe.
Eh? Hebu niache bwana shemeji.
Ngoja basi, subiri basi. Unasema alisema nakupenda?
Tena kutoka moyoni.
Eh? Alisema nakupenda?
Aliniambia ananipenda. Tena akasema mimi ni type yake.
Eh.
Kasema nakupenda kutoka moyoni, wewe ni type yangu, umenipagawisha na rangi yako ya chungwa.
Eh.
Wewe ni mrembo kwangu. Sasa leo kitu gani kinachomgeuka? Kitu gani shemeji unacheka tu, hujui maumivu ya mapenzi bwana, hebu niache.
Ngoja basi. Ngoja basi.
Alice, nihurumie tu.
Basi usirudie tena.
Siwezi kurudia tena. Sawa. Nashukuru sana kama umenisamehe. I love you. Nakupenda Alice wangu sana. Nakupenda sana.
Kumbe mliongea mengi
Tena sana, usiku kucha nakwambia, tupo kitandani.
eh?
Kayatapika maneno mengi hatari nakwambia. Hebu niache, leo inaniuma mimi bwana. Yaani wewe John, wakunidharau mimi kweli? Unanilaza nje usiku kucha, eh? Kwa ajili ya changudoa wako huyo. Kirahisi rahisi tu. Tena ndani kwangu unafanya mambo hayo, mnakumbatiana kweli?
Unasemaje ndani kwako?
Ndani kwangu ndiyo. Na wewe kinyankela wewe. Toka nje upesi hapa kwangu, sio kwako. Hivyo hivyo ulivyosikia.
Unasemaje wewe?
Nitokako kuna mwendo, nimekuja kwa
Salama.
Nzoto na ngai etonda bolingo ebele dadio. Nibebe kwa upendo twende pole pole dadio. Kila nikuonapo moyo wenda mbio, ni wewe tunataka baby na ringio.
Tajiri, uko on time?
Unajua nimeishi sana Uingereza. Kwa hiyo vitu vya kwenda na muda hivi ni vitu vya kawaida sana.
Haya, karibu ndani. Karibu.
Nikupe pole mke wangu kwa yaliyokukuta jana.
Asante. Mara bila kutokea meneja kunisaidia. Wale wahudumu walikuwa wanaenda kuniua.
We. I say, pole sana. Yaani sikutegemea kama angekukuta hayo, pole sana.
Nimeshapoa, asante. Lakini nimepata funzo. Yaani siku nyingine sitorudia tena kukaa sehemu kula kunywa alafu nimsubirie mtu aje alipe.
Da?
Yaani nimejifunza, yaani nimekoma, sirudi tena. Au la sivyo niwe na hata kaela kadogo tu.
Sikutegemea. Yaani sikutegemea kabisa unajua. Pole.
Haya, nashukuru. Vipi lakini kuhusu ile 200,000 uliosema kwamba utanitumia?
John, hivi kweli wewe John ni wa kulala na huyu mwanamke kweli?
Baby, huyu mbibi mimi simjui. Wewe umetoka wapi wewe?
Wewe tena koma kabisa nakwambia, koma nakwambia. Unanijua vizuri, nakujua unanijua. Upo. Hivi wewe fikiria, mimi kila mwanamume mimi anilale mimi niachike, na hata wewe pia niachike kwako? Siachiki kwako nakwambia, siachiki Joni, tupo wote kufa kuzikana. Siachiki hapa. Hapa nimefika nakwambia.
John, mimi Alice nikija kurudiana tena na wewe nitaomba watu wanichome moto huku na waangalie.
Tena moto wenyewe ule wa petroli ukuteketeze kabisa, hata sura yako isionekane. Kazi ya kuiba wanaume za watu tu mbwa wewe.
Toka mpumbavu wewe.
Nitoke wapi? Siendi popote.
Kwenda huko.
Siendi popote.
Toka.
Mimi nakwambia na wewe pumbavu wewe, unachukulia mume wangu wewe.
Hivi unajua kwamba yule jamaa ile jana alila?
He?
Kweli ni mpumbavu sana yule jamaa. Yaani ni mpumbavu katika wajinga. Ni mjinga sana.
Kwa hiyo sasa bibi inakuwaje?
Kuhusiana na hela ni vitu vya kawaida. Nafikiri mchana kuna pesa itaingia, nimemwachia keshia pale namba yako. Ikiingia tu utaiona kwenye simu yako.
Asante babe. Twende chumbani basi.
Chumbani tena? Mumeo hawezi kurudi.
Michael, nimeshakwambia tangia unakuja. Muda kama huu mimi nakuwa peke yangu.
Toka!
Sitoki. Sitoki nakwambia, sitoki, sitoki John, sitoki nakwambia, sitoki, sitoki.
Toka mpumbavu, toka. Wewe mwanamke toka, unajua nitakupiga wewe, nitakupiga unajua wewe mwanamke.
Huwezi kunipiga.
Mimi nitakupasua.
Nakwambia hunipasui. Wewe nakupenda, kwa nini unipasue? Eh?
Wewe mpumbavu wewe, unajua mimi nitakuitia polisi hapa.
Upumbavu gani? Wewe hata ukisema mimi nakupenda, polisi haina nguvu kama mapenzi, mapenzi ndio yenye nguvu. Wewe vipi? Ha? Hivyo tafakari, mimi nimeacha wajukuu zangu nyumbani wamelala peke yao. Mimi nalala hapa nang'atwa na mbu usiku kucha, mbwa wewe, alafu unanifukuza. Wewe jiangalie wewe nakwambia. Eh?
Ondoka.
Nimeng'atwa na mbu hapa usiku kucha.
Ondoka.
Huna hata haya, mwangalie kwanza.
Ondoka, ondoka. Ondoka. Ondoka mpumbavu, ondoka, toka.
Pumbavu wewe. Ndio pumbavu mwenyewe.
Toka.
Naondoka, ndio naondoka. Kwani nimekwambia sina kwetu?
Toka.
Mjingani nikaa na changudoa wako. Na nakwambia naondoka, wewe subiri tu. Wewe unajifanya mjanja sana kwa ajili ya changudoa wako huyo.
Pumbavu.
Nitakukomesha na nakwambiaje wewe mwaka huu haushi, nitakuloga, lazima nikuloge nakwambia. Chizi.
Mzee wewe.
Mzee bibi yako shamba.
Ah, tajiri, mbona una haraka? Nipe moyo basi.
Mbona mimi nishakupa moyo wangu? Mimi nakupenda sana unajua.
Nipe moyo, nipe motisha. Namaanisha ankara.
Ah. So baby, si ungesema tu. Mbona ni vitu vidogo?
Asante mpenzi wangu. Sasa nashukuru. Nilikuwa nakuulizaje tajiri, ile 200,000 vipi naweza nikaipata?
Ah, sasa ile pale ile nafikiri kabla ya usiku wa leo itakuwa ishaingia kwenye simu yako.
Haya tajiri. Unajua sisi maskini na vilakilaki vyetu hatuzijui benki. Tunaficha huku kwenye magodoro. Kiakiba changu hichi. Nafichaga fichaga huku.
Ah.
Sasa mpenzi, nisaidie na mimi hata nishike hata milioni 1. Unajua hela kama hizi nyie matajiri mnatumia kwa siku moja tu. Matajiri bwana.
Vitu vya kawaida sana. Na kwa sababu uko na mimi utashika hela nyingi sana. Nyingi sana.
Juliana, mbona Adrian bado yuko chumbani kwake? Baba akaondoka bila kumfukuza tena.
Hata mimi nashangaa Naomi. Babako ameondoka hapa anasema eti kwamba baadaye maaskari watakuja kumtoa. Wakati hata mlinzi tu anaweza akamtoa huyo Adrian akaondoka.
Kwa hiyo ina maana leo tunashinda naye tena hapa siku nzima.
Ndio alichoamua babako. Naomi, huyu Adrian ingetakiwa aondoke muda huu huu. Yaani asipoteze muda. Wewe unapeleka wapi hivyo vitu na ushaambiwa utoke humo ndani?
Na aliyekuruhusu urudishe hayo mabegi ndani nani?
Sasa mbona huje kuchukua gari lako? Sisi tulishamata tokea juzi yani hapa. Linakaa tu hapa. Haya basi, fanya haraka basi uje kuchukua maana.
Niambie mzee.
Kwa vipi mzazi?
Kama kawaida.
Kama kawa. Ah, mbona mwanangu leo umechelewa sana kuja kazini?
Si nilienda kumcheki bi mkubwa wangu mkubwa, mama mkubwa unamjua yule?
Ah, yule bondeni pale.
Mtaani kwenu pale bondeni hivi.
Vipi lakini?
Kasema nimpitie maana kila siku kalenda mwanangu, si unajua hajisikii fresh.
Ah, ajisikii poa. Vipi lakini anaendeleaje?
Ah, jambo anaendelea vizuri. Ila si unajua nikiwa nataka kuja huku lazima nipite pale kwako mshikaji wangu.
Ah, muhimu, muhimu. Pale si ndio lazima upandishe pale ndio utokee pale nyumbani kwangu.
Ah, ila mzee kuna jambo nimeliona.
Jambo gani tena baba?
Sema mwanangu, ngoja nikuchane tu.
Ah, wewe niambie tu mwanangu. Kwani siku hizi tunapishana mambo?
Mwanangu nimemwona siku zani na mwanaume mwingine.
Yaani niombe ruhusa kurudisha nguo zangu chumbani kwangu?
Wewe una chumba hapa? Nione kwanza.
Na madevu yake. We Adrian, leo lazima uondoke hapa.
Haiwezi kuwa rahisi hivyo. Nitaondokaje nyumbani kwetu? Afu wewe Juliana, nisikize nikwambie kitu. Wewe ndo utaondoka hapa na utatuacha sisi wote. Siku zako zinahesabika.
Mwanga mkubwa wewe.
Yaani huyu Adrian anatapatapa tu, lakini mwisho wake umeshafika nakwambia. Very soon.
Inabidi msiumbishwe Naomi. We na baba yako simamieni kwenye msimamo wenu. Huyu mtu atoke.
Juliana, hamna mtu atakayeumbishwa na huyu mpumbavu. Niamini nachokwambia.
Wasemaje?
Nimemwona mke wako na mwanaume mwingine mazingira ya nyumbani kwako.
Ngoja kwanza. Huyo mwanaume yupoje poje kwanza?
Mshikaji fulani hivi, mng'aro mng'aro hivi, anaonekana msafi msafi hivi. Sasa wamepigana pigana mabusu pale wakazama ndani rafiki yangu. Yaani huwezi amini nyumbani kwako ameingia. Yaani mwanangu, yaani kama unabisha ndani, kama unabisha. Wewe niachie kazi ambayo unazifanya, nenda kashuhudie mwenyewe.
Unajua leo katika siku ambazo nimeenjoy, nimefurahi sana. Sikuzani wewe ni baraka. Uko vizuri haswa.
Nashukuru. Huko kote wenzio wananiita mimi, sikudhani kungwi.
We. Kweli ni kungwi haswa. Yaani
Mi sina baya tajiri.
Kweli hauna baya. Yaani kwa jinsi ambavyo umenifanyia. Baya unalitolea wapi? Yaani moyo pa pa pa.
Basi leo najua umepata tabu kweli yani. Umelala kwenye kitanda cha kimaskini maskini. Ninavyokujua wewe. Umeshazoea kulala kwenye mavitanda ya gharama huko, mavitanda ya matajiri. Pole.
Ni kweli nalala katika vitanda vya gharama sana, lakini haimaanishi kwamba siwezi kulala katika kitanda kama hichi kwa dharura.
Mimi hapa naona aibu kama nakuona kichwani mwako unavyowaza. Hii nyumba au zizi?
Si yaani sina maana ya kukucheka, ila nilivyoingia tu humu ndani nikawaza kwamba nikutafutie sehemu ambayo iko vizuri, yani nikuweke katika nyumba ambayo itaendana na hadhi yako.
Kweli?
Kweli.
Tajiri unanichanganya.
Yaani sehemu ambayo ni classic. Ukiingia watu wanajua kwamba Sikuzani ameingia, alafu anamilikiwa na Michael.